Pia tumekutana na baadhi ya vijana wengine hapa ambao tuko nao, tutakwenda kuzungumzia swala zima la tiba asili hususani dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R Msigwa. Nipo na vijana ambao tutakwenda kuzungumzia issue nzima ya hiyo dawa. Je, wanaifahamu vipi? Nini maoni yao? Ushauri wao? Nini kifanyike ili watu au watumiaji waweze kupata kile muhimu kutoka kwa T.R Msigwa. Blaza, habari?
Sawa, vipi hali?
Safi. Unaitwa nani?
Kasimu Ramadhani.
Ni mkazi wa maeneo gani?
Mambo.
Mbolumemo. Umeoa?
Nimeoa na mtoto mmoja.
Sawa. Unafahamu nini au unaelewa nini juu ya tiba asili lakini pia 4A9?
Tiba asili ni dawa kama dawa zingine. Watu wanazungumzia, ila hata mimi nilishawahi kutumia dawa tofauti na tiba, ni tiba asili tofauti na 4A9. Kwa sababu 4A9 Ifakara ipo muda mrefu, ila sasa ukiuliza watu wengi upatikanaji wao sidhani kama wengi wanaujua. Unaona? Ila ni dawa nzuri, watu wanaisifia. Naona asilimia kubwa wanatumia sana wamama kuliko vijana.
Wewe kama wewe ushawahi kutumia dawa ya tiba asili?
Nishawahi kutumia
Ulikuwa una tatizo gani?
UTI sana sana.
Je, matokeo yapoje baada ya kutumia hiyo dawa?
Alhamdulillah, kwa sababu sasa hivi kidogo UTI haisumbui sana kama zamani.
Kwa hiyo saizi upo sawa baada ya kutumia dawa ya tiba asili? Kuna utofauti gani ambao unauona kati ya dawa ya tiba asili na madawa mengine ya tofauti ambayo wanaita madawa ya kizungu? Je, utofauti wake unauonaje?
Tofauti upo mkubwa, kwa sababu tiba asili ndo mzizi wa kila dawa, yani hata iwe dawa mzungu, tiba asili ndo mzizi wa kila dawa. Kwa maana ni kuifuatilia dozi, Mungu anajalia unaenda sawa. Hiyo ni dawa nzuri.
Nini sasa maoni yako kwa mtaalamu wa tiba asili ambaye yupo hapa Ifakara kwa muda mrefu, T.R Msigwa? Nini maoni yako au unamshauri nini, kipi afanye kuhusiana na dawa ya 4A9?
Ushauri wangu kwanza, angeweka njia sahihi ya upatikanaji wa hizi dawa, kwa sababu mimi naona dawa mara nyingi sana wamebezi kutumia wamama, ila vijana wengi wanaumwa kuliko wamama. Kwa angeweka njia sahihi ambayo dawa kila mtu anaweza kuipata kwa bei nafuu zaidi. Sababu dawa za hospitali kila mtu anayo, sababu dawa za hospitali inajulikana kwa bei yake ni ndogo zaidi, ndio maana watu wanakimbilia. Angefanya dawa zake ziwe isiwe kama, yani iwe kama msaada kwa watu.
Unawaambia nini sasa Watanzania ambao wanakutazama na wanaokusikiliza hivi sasa juu ya kutumia dawa ya 4A9 na tiba asili kwa ujumla?
Au watumie kwa wingi, na mtaalamu azidi kufanya semina za mitaani, aongeze nguvu.
Unaamini semina pekee inaweza ikatosha kufanya 4A9 iweze kuwa kusambaa zaidi?
Kwa sababu kama mtu anaamini kitu ambacho hakiko karibu naye, ukimletea karibu lazima atumie.
Sawa, nini sasa aboreshe zaidi au akiongeze zaidi katika kuhakikisha dawa hii ya 4A9 inakuwa madhubuti zaidi?
Dawa yake yani yenyewe tu ishajitosheleza. Kwa cha msingi sio kuboresha, aongeze nguvu kwenye semina za mitaani. Yani upatikanaji uwe rahisi. Yani mtu asitafute dawa, ila dawa imtafute mtu.
Kuna baadhi ya watu ambao wana matatizo tofauti tofauti. Mtu unakuta ana vidonda vya tumbo, ana UTI sugu, ana upungufu wa labda nguvu za kiume, lakini yupo tu mtaani na ametulia, ana chochote cha kufanya. Je, unamshauri nini huyo mtu kama huyo?
Unajua mtu anaweza kawa kweli hana matatizo hayo, ila hajijui. Kwa sababu sisi sio wapenzi sana kwenda hospitali. Kwa maana zile semina zinapokuja mtaani, na kila mtu atajua, sababu mtu daktari anaweza kutaja tatizo ambalo wewe unalo. Kwa hata kama utaweza tu kusema utashindwa, ila utamtafuta kwa muda wako. Sababu kuna vipeperushi, labda unaweza kaacha namba, unaweza kupiga simu ukaelezea matatizo yako, alafu ukaangalia Jinsi gani dawa utaipata ili kusaidia.
Shukrani sana.